Kumba kwa taarifa hiyo. Na tukielekea mkoani Pwani, wananchi waishio Mlandizi wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani wameulalamikia uongozi wa halmashauri ya mji mdogo wa Kibaha kwa kuuza maeneo ya bonde la Mto Ruvu, ambapo wameulalamikia uongozi huo kukiuka agizo la Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete aliyetoa maagizo ya bonde hilo kutumika kwa shughuli za kilimo. Mwanahabari wetu ana taarifa kamili.
Wakulima hao wa bonde la Mto Ruvu Juu wamelalamikia kitendo cha uongozi wa halmashauri hiyo kwa kuwazuia kufanya shughuli za kilimo kwenye bonde hilo ambalo ni takriban miaka 2 sasa wameshindwa kujishughulisha na kilimo.
Sisi hapa kila mwaka tunalima, kila mwaka tunalima, lakini mwaka utoka mwaka jana tumezuiliwa, tumelima watu kwa kuiba. Mungu naye akatusaidia tukapata chakula. Na mwaka huu amesema tukimwona mtu analima humo tutamchukulia hatua. Hata sielewi maana yake. Sisi tunalima sasa, tunalima, wakitukuta wenyewe wataamua kama wanatupeleka mahakamani, wanatupeleka wapi, wenyewe wataamua wenyewe.
Kwa hiyo mimi naona sielewi kitu gani kinachoendelea, kwa sababu hii sehemu ni miaka mingi, nimeingia mwaka 72 hapa. Watu wanalima, sijaona hicho kitu. Sekondari Ruvu imejengwa, watu tuko hapa hapa. Sekondari Ruvu imetolewa na watu waliokuwa wanalima hapa hapa. Lakini leo hii baada ya kuona kwamba hii sehemu inatusaidia sisi wakulima wa Mlandizi na sehemu hii ya Pwani ni sehemu tunalima miaka yote, wameona sasa hivi watunyang'anya, kutunyang'anya hakutupi sehemu nyingine ya kulima.
Lawama za wakulima hawa zinaelekea zaidi kwa uongozi wa halmashauri hiyo baada ya kuwepo na tetesi kuwa eneo hilo limeuzwa kwa mwekezaji ambaye hata hivyo haijulikani, na pia inasemekana kuwa matumizi ya eneo hiyo yatabadilishwa.
Tetesi hizo tetesi zipo. Sema za kushangaza waliouziwa kina nani na mawe ya nini? Umeona? Na hatujui aliohusika kuuza serikali au nani. Na kama serikali, mbona wanakijiji hawana taarifa?
Kwa sababu ameshazuiliwa na kesi na iko mahakamani, lakini haijatoa suluhu. Kitu kilichopelekwa hiyo kesi ni kwa sababu amekuja kutuvamia watu, tunaona wanapima pima, wanaweka mawe, tukauliza mmetokea wapi, wanasema kwamba kama ni haki yako wewe utalipa. Kama mimi mwanajeshi niambiwa hivi. Lakini wakati huo wengine wao kwenye mpunga, ni mpunga karibu unachanua, wanaweka mawe nini, lakini watu tumefuatilia. Serikali ya kijiji tukiwauliza wanasema hawajui. Ukienda kwa diwani hakieleweki. Lakini nafikiri watu wa kijiji humu humu watu wanahisi kwamba diwani amekula hela na wenye viti.
Mwandishi wa Azam TV alimfuata mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kibaha Tatu Selemani kwa ajili ya mahojiano yatakayoweza kujibu maswali ya wananchi. Hata hivyo alikataa kuzungumza swala hilo na kwa madai kuwa kesi ipo mahakamani.